Hii taarifa inaweza ikachanganya kama hujaelewa muktadha wake. Maana ya hii habari ni ipi? Habari haisemi kwamba Bitcoin yenyewe imepanda thamani duniani kwa asilimia 2,000. Hapana. Kinachomaanishwa ni hiki. Fedha ya Iran, Iranian Rial IRR, imedidimia sana. Thamani ya rial imeshuka kwa kasi kutokana na mfumuko mkubwa wa bei, inflation, vikwazo vya kiuchumi, sanctions, matatizo ya kisiasa na kiuchumi kwa sababu hiyo. Unahitaji rial nyingi sana kununua Bitcoin moja. Mfano rahisi kabisa. Kama jana, Bitcoin moja ilikuwa sawasawa na rial milioni 5. Leo, Bitcoin moja ni sawasawa na rial milioni 100 plus. Hapo utaona kama Bitcoin imepanda asilimia 2,000. Lakini ukweli ni kwamba Bitcoin haijapanda hivyo. Rial ndiyo imeshuka thamani vibaya, na matokeo yake watu wa Iran wanakimbilia Bitcoin. Bitcoin haidhibitiwi na serikali, haiathiriwi na mfumuko wa bei wa nchi yao. Ni njia ya kulinda thamani ya pesa zao. Ndiyo maana Bitcoin inaonekana kupaa nchini Iran, lakini kiuhalisia ni fedha yao rial ndiyo inazama. Ujumbe mkubwa, lesson muhimu. Bitcoin ni kinga ya thamani, store of value. Inasaidia watu pale sarafu za nchi zao zinapoporomoka. Ndio sababu mataifa yenye matatizo ya uchumi huikimbilia sana. Karibu katika ulimwengu wa kidijitali dunia ilipo sasa. Anza Royal Q na cryptocurrency, maana mapinduzi haya hayakwepeki.